Kwa majina naitwa Sergeant Nyanzala Martin Ndutu. Nafanya kazi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, wilaya Ilemela. Mimi naweza nikaelezea kwa ufupi sana kuhusiana na hii siku ya leo, au naweza nikasema siku ya tarehe 8 ya wanawake ambayo ni muhimu sana kwa wanawake. Hii siku ya wanawake inaonyesha ni jinsi gani wanawake tunavyoweza katika nyanja mbalimbali. Naweza nikasema kwa mfano, mimi ni askari. Zamani ilikuwa inasemekana kwamba askari lazima awe mwanamume, lazima awe mwanaume, wakati mimi nina uwezo wa kufanya kazi za anazozifanya huyo askari wa kiume. Sasa kwa nini mwanaume afanye peke yake wakati na mimi mwenyewe nina uwezo wa kuzifanya? Kwa hiyo hii siku inatuonyesha kwamba si kwamba wanawake tuko nyuma, hapana, no, hatupo nyuma. Sisi tuko vizuri na ndio maana tunaongoza nchi na ndio maana tunafanya kazi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana, na kama tunavyojua kwamba ukimwelimisha mwanamke unaelimisha jamii nzima. Lakini pia mwanamke anapokuwa kiongozi sehemu, anakuwa anashika kwenye sehemu mbalimbali tofauti tofauti, kiasi kwamba watu wengi sana wataweza kuelewa ni nini kinachotakiwa kufanyika kutokana na nini? Kutokana na mwanamke anakuwa ameingia moja kwa moja kwenye jamii, tofauti na mambo ya wanaume. Kwa hiyo sisi kama wanawake, na hii siku yetu ni ya muhimu sana, kwa sababu wengi tutapeana uwezo, tutapeana maarifa mbalimbali. Tunapokutana tunabadilishana na mawazo, tunaongea vitu mbalimbali, tunaongea kuhusu mambo ya mmomonyoko wa maadili kwenye nchi yetu, tunarekebishana, tuleje watoto wetu tuwapeje elimu, elimu za majumbani, elimu za shuleni. Kwa hiyo
Mimi ninaitwa Agnes Majinge, kaimu afisa utamaduni na michezo katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Leo tuna siku ya wanawake. Siku hii ni siku ambayo inaadhimishwa katika ulimwengu mzima kutambua juhudi ya mwanamke katika jamii, nafasi ya mwanamke katika jamii, namna ambavyo mwanamke ana mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Tunaiadhimisha siku hii kuwakumbusha wanawake umuhimu na nafasi walio nayo katika jamii, lakini pia kuwakumbusha wanawake wanapaswa kusimamaje katika jamii, wasijione wanyonge, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, wana uwezo wa kufanya kitu ambacho kitaonekana katika jamii na kwa maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Kupitia maadhimisho haya yako mambo mengi tunajifunza, fursa zilizopo kwenye sekta mbalimbali ambazo wanawake tukizitumia tutaweza kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, tutakuwa na hili kongamano, mada mbalimbali zitatolewa, na katika mada hizi basi tutaweza kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo tutaweza kuzitumia kwa ajili ya maendeleo ya mwanamke. Wanawake wajifunze kwamba siku hii ni muhimu sana kwa sababu inatukumbusha tuna wajibu wa kusimama kama wanawake na majukumu yetu ya kuyasimamia katika jamii, ukizingatia kwamba ukimelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima, kwa sababu ndiye anayelea watoto, ndiye anayelea wanaume, ndiye anayelea kila kitu. Kwa hiyo unapoelimisha mwanamke unakuwa umeelimisha taifa zima.
Umuhimu wa siku hii ya wanawake duniani unaweka kipaumbele na mtakata lakini Umuhimu wa siku hii ya wanawake duniani unaofanya wanawake kutambua nafasi zao katika jamii, especially wanawake wa kisasa, si kama wa zamani. Kwa mila na desturi sisi zetu kanda ya Ziwa, zamani mwanamke alikuwa thaminiki, anaonekana ni mama wa nyumbani, lakini leo hii tunaona tuna viongozi wakubwa, wengi ni wametokea katika ukanda wetu huu. Tuna Dr. Angeline Mabula ambaye pia ni mbunge wa Ilemela. Kwa hiyo siku hii inatukumbusha sisi wanawake ni nani, sisi wanawake jukumu letu katika jamii na wajibu. Wanawake katika siku hii wajifunze kuwa wenyewe hawako nyuma, wao ni wanawake na wanaweza kuwa mtu yoyote yule anayemtaka katika jamii yetu. Wanawake wenzangu wafanye kazi kwa bidii, wajitume, wasijiweke nyuma, wasijione wadhaifu, wasijione hawafai, na wanaweza.
Sisi wanawake tunaweza.
Patie, kwa sababu unajua mwanamke ana uwezo wa kumtoa nyoka pangoni. Mwanamke ana uwezo wa kuongea na baba akabadilisha mawazo yake kabisa. Mwanamke ana uwezo wa kuongea na mwanaume akabadilika kutoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo sisi ndio wa kumkumbatia mama. Sisi ndio wa kuongea na waume zetu ndani ili kuweza kumjenga mama. Lakini utakuta kundi la kina mama limekaa wanamsema mama vibaya. Ni nani wa kumsemea mama vizuri? Yule ni mwanamke kama mwanamke kama wewe mwanamke ambaye unamsema vibaya. Lakini wewe mwanamke ukiamua kumbeba, anailinda nchi. Nchi yetu haina vita. Nchi yetu tuna amani. Kwa hiyo wanawake, hii siku ya wanawake duniani, hebu twende tukabadilike. Tuangalie ni nini ambacho tunatakiwa kufanya. Rais wa Tanzania ni mwanamke, mawaziri kibao ni wanawake. Tukiwapa sapoti sisi wanawake tukawa kitu kimoja, kuna kitu kikubwa sana ambacho kitafanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni mizuri sana, lakini pia mitandao ya kijamii ni mibaya sana. Nimedhalilika sana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana, lakini alifungua page Instagram akawa na posti mle ananiita majina ya ajabu kwamba Flora, na siwezi kuyasema. Amefanya hiki, amefanya hiki. Sijakaa vizuri, ikaibuka kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni mwathirika na singependa sana kulizungumzia kwa sababu kweli linaniumiza. Nimepita kwenye mapito ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo nadhani kama kuna wanawake wanaoniangalia, chukueni hii siku ya wanawake kama kujifunza. Kuna vitu ambavyo wanawake tunapitia. Na wengi ambao wanapitia hizi changamoto kama ambazo mimi nimepitia ni wanawake ambao hawana pa kusemea. Kwa sababu mimi nikisema nisimame, niseme kile ambacho nimepitia, nikiweke wazi, ni kitu ambacho mtu hawezi kuamini. Lakini nilipoanza kudhalilika kwenye mitandao ya kijamii, sikujibu. Yaani sikuwahi kujibu. Kwa hiyo nimekuwa nikiumia. Ukiangalia nilikuwa naleta wagonjwa wanachangiwa na wanapata na tunapata pesa na watu wanapona. Wengine nilikuwa nawahudumia wanafariki na tunaweza kuendesha msiba. Lakini kupitia mitandao ya kijamii ilipelekea kila kitu kikawa kimebadilika. Na walioingia kule kwenye mitandao wakasoma, wanajua ni nani aliyesababisha yale ya kilichotokea. Lakini pia nikirudi hapo kwenye udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake kupitia mitandao ya kijamii, nafikiri kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Wanawake tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii tukiwa wanawake wengi wakiwa wanafanya ngono, tendo la ndoa. Wanaodhalilika sio wanaume, ni wanawake. Kuna wasanii wengi wamekuwa wakionekana wakiwa wako utupu na wanaonekana wakiwa wanafanya tendo la ndoa. Ni kitu ambacho kinadhalilisha sana wanawake. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa wale ambao wanafuatilia hili, ikumbuke kwamba kuna wanawake wanateseka sana. Ikumbuke kwamba kuna wanawake wanapitia magumu ambayo hawawezi kuyaleta. Sio mtu anaweka maisha yake ya kijamii. Kwa hiyo mimi binafsi ni mwathirika mkubwa sana wa mitandao ya kijamii, lakini pia naomba niseme imetosha, kwa sababu hata nikiendelea kuongea naweza nikalia sana kutokana na kile ambacho kiko nyuma yangu. Asante.
Na unavyoyapokea mapokeo kama haya, unadhani wajifunze nini?
Mimi tu napenda kuongea na wanawake kwenye hii siku ya wanawake duniani ambayo tuko nayo kwa sasa. Wapo wanawake ambao wanapitia changamoto nyingi na tumekuwa tukiona wanazisema. Mimi namshauri mwanamke mwenzangu, kama napitia changamoto kama hizi ambazo aidha mimi nimepitia, kinachotakiwa ni uvumilivu tu na kumkabidhi Mungu, kwa sababu kuna mtu mwingine ameletwa tu ili kuhakikisha anakumaliza na kuondoa kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo wanawake wenzangu, wanawake mlioko kwenye ndoa, wanawake ambao hamko kwenye ndoa, yani jisimamie, alafu jipe ujasiri. Kama Mungu yupo, kumbuka kwamba Mungu hawezi kukuacha kamwe.
Kwa majina naitwa Adelina Nkwabi, nafanya kazi na taasisi ya Beyond Giving Tanzania. Siku ya wanawake duniani ina umuhimu kwetu sisi wanawake wa kizazi kipya kwa sababu inatupa fursa ya kujipambanua kama wanawake katika kufanya maendeleo katika nchi yetu.
Kwa mfano tunaona sasa hivi tuna rais mwanamke Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mama. Kwa hiyo siku hii inatupa fursa sisi kuona tuna nafasi kubwa ya kuweza kuwa viongozi wapambanaji ili tuweze kusogeza nchi yetu mbele na kuwa viongozi katika fursa zote ambazo zinatolewa na dunia. Wazazi tunawashauri wawape nafasi watoto wao, wasiwafungie ndani, wawape fursa ili jamii iweze kutambua na kuona vipaji vile vilivyo ndani yao. Wasiangalie tu kwa muonekano wa nje wakihisi kwamba ni mnyonge. Hapana, wampe fursa ili waweze kugundua kile ambacho anaweza kukifanya ni kikubwa kiasi gani na kuleta maendeleo katika jamii.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Victoria Elias Shalenda. Mimi ni mwenyekiti msaidizi soko la Mchafukoga. Mimi kwa uelewa wangu nafikiri kwa sasa hivi siku ya mwanamke duniani imetuwezesha wanawake wengi kupata fursa. Kwa sababu zamani ilikuwa wanaume tu ndio wanakuwa viongozi, lakini ukiangalia kwa sasa hata mimi mwenyewe ni mwanamke nimekuwa kiongozi. Kwa hiyo fursa nyingi kwa wanawake sasa hivi zimepanuka. Mfano sasa hivi kunaelekea labda uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wanawake wajitokeze, hiyo ni fursa kwenda kugombea nyadhifa za wanawake kama wenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wanawake kwa sasa hivi tumeshapanuka kimawazo, kielimu, kifikra. Kwa hiyo wasituache nyuma.
Flora namfahamu, dada mmoja mstaarabu. Yaani kwanza ana huruma sana. Niseme yani ana huruma sana. Kwa yani ni mtu yani sijui nisemeje. Yani kwanza ana huruma sana huyo mdada. Anapenda kutetea haki za watoto, za mama, yani karibia jinsia zote anapenda kuwatetea. Kwa hiyo yani ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye msaada mkubwa sana katika taifa hili. Kuna wagonjwa, watu wametelekezwa na familia zao, watoto wametelekezwa na wazazi wao, wamekimbia. Mtu anauma, ameuma muda mrefu, amekosa msaada. Kwa hiyo Flora anawasaidia sana hao watu. Anawasaidia kimsaada, japokuwa sawa anasaidia, lakini wapo wengine wa kujitolea, wanaomuunga, wanaomsupport, labda watu wengine kama kuna watu wengine wa kuweza kumsupport wa juu sana, waweze tu kumsupport. Ila ni mtu mwenye huruma na ni mtu mwenye msaada na anawatetea watoto wanyonge wote. Pitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi naomba wanawake wanatakiwa wajisimamie wenyewe, wasiwe wanategemea labda kwa mtu fulani, labda ataweza kumsaidia bila yeye kujisaidia. Kwa hiyo anatakiwa apanuke kiakili, aweze kutengenezea mwenyewe mazingira ya kupata fedha yake ili kusudi ya aendeshe maisha yake vizuri.
Kwa jina naitwa Agnes Venus Marco, ni muuza samaki. Mimi kama muuza samaki nimefurahia hii siku yetu ya wanawake kwa sababu ni siku ambayo tunapata fursa kuzungumza na wanawake wenzetu, pia tunajifunza vitu vingi. Kwa mfano, kipindi cha nyuma sisi wanawake waume zetu walikuwa wanatuzuia kufanya biashara. Sasa hivi tuna fursa nyingi, unaweza kuamka ukafanya biashara zako, familia ikapata majukumu yake. Kwa mimi kama mimi nafurahi sana kwa kuwa na sisi wanawake tumejulikana, wametutambua na sisi kama na sisi tuna majukumu ya kuweza kujenga familia yetu.